Biashara ya kimataifa tunasema ni biashara ambayo ina cross borders, inavuka mipaka ya nchi. Imekuwa ikikua miaka hadi miaka, na tukianzia miaka ya 1950 kuja sasa, biashara imekuwa sana. Kukua kwa biashara kumepelekea na changamoto za biashara nazo kuongezeka, na hivyo ikaonekana kwamba kimataifa sasa tunatakiwa ni tuwe tuna mbinu, mikakati pamoja na taratibu ambazo zitawezesha biashara kwenda kwa haraka na kwa kasi, lakini pia kwa kuzingatia usalama. Na ndiyo maana changamoto kubwa katika biashara ya kimataifa sasa hivi ni biashara haramu, kwa maana ya illicit trade. Biashara haramu ama illicit trade ni biashara yoyote ambayo kwa namna moja ama nyingine inakiuka utaratibu. Mfano, biashara ambayo inalenga kuuza nyara za serikali, mfano pembe za ndovu. Ile ni biashara ambayo ni haramu na inahitaji kudhibitiwa. Ili uweze kuidhibiti bila kuathiri wale waaminifu, maana yake ninatakiwa niwe una taratibu ambazo ni rafiki, na hizo taratibu ni zile ambazo zinaweka mzania kati ya kurahisisha na kudhibiti. Kwa sababu wajibu wetu mkubwa sisi kama taasisi za kiserikali ni kudhibiti, ili hali tunatakiwa pia tuwawezeshe wafanyabiashara ili biashara ziende haraka, serikali zipate faida, wafanyabiashara wapate faida, biashara zikue na maisha ya wananchi ama ya dunia kwa ujumla yawe mazuri. Sasa ili kulifanikisha hilo, Shirikisho la Forodha Duniani ama wanaita WCO, World Customs Organization, pamoja na mambo mengine, walibuni utaratibu ambao ukizingatiwa na jumuiya yote ya wafanyabiashara kwenye mnyororo wote wa biashara kimataifa, utaweza kutoa suluhisho la kurahisisha biashara iende haraka, lakini pia kwa kuzingatia usalama. Na ndio wakaanzisha sasa, pamoja na mambo mengine, partnership, ushirika kati ya forodha ambao ndio msimamizi mkuu wa biashara ya kimataifa na wafanyabiashara wenyewe.
Semina hii ina faida kubwa sana kwa wafanyabiashara na kwa nchi yetu ya Tanzania. Labda nikianza na wafanyabiashara. Kwanza kwa ili uingie kwenye utaratibu huu wa wafanyabiashara wanaofuata taratibu zilizowekwa na wanaolipa kodi zao kwa usahihi kwa kufuata sheria na miongozo yote iliyowekwa. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kama wewe unafaa uko kwenye kundi hilo, basi utafaa sana kwa ajili ya utaratibu huu. Na utaratibu huu unawahusu wafanyabiashara waagizaji wa bidhaa. Kuna wale wanaopeleka bidhaa zao nje ya nchi, lakini pia kuna wasafirishaji, pia kuna wale wanaosimamia mabohari ya forodha na wengine ambao wana leseni mbalimbali walizopewa na kamishina wa forodha wa ushuru wa forodha na bidhaa.
Kwa nchi.
Kwa hayo niliyoeleza ni makundi ambayo yanatakiwa kuingia katika mradi huu. Lakini pia faida ambazo kama nchi itapata ni urahisishaji wa biashara huu utaongeza uwekezaji, kwa sababu watu wataingiza bidhaa zao kwa urahisi, na wakiingiza kwa urahisi uzalishaji pia utaongezeka, na uzalishaji ukiongezeka na hata gharama za uzalishaji na ufikishaji kwenye masoko zitapungua sana, kwa sababu alivyoingiza bidhaa zake aliingiza kwa gharama ndogo. Na kwa msingi huo hata serikali yetu au nchi yetu kwa ujumla itakuwa katika nafasi nzuri ya kuwa katika kivutio cha wawekezaji zaidi, kwa sababu wana uhakika wa uingizaji wa bidhaa zao kwa urahisi, na kwa msingi huo tutakusanya mapato mengi zaidi na tutarahisisha, tutapunguza kama forodha ile kazi nyingi na stafu wengi, wafanyakazi wengi kushughulika na kila mtu.
Tutashughulika na wale wachache ambao sio hawafuati taratibu na sheria, lakini hawa wanaofuata taratibu vizuri tutahakikisha tunawarahisishia uingizaji wa biashara zao na bidhaa zao nchini. Kwa hiyo nguvu kubwa ya wafanyakazi wa forodha itapelekwa kwenye wale ambao hawafuati taratibu na sheria.
Mwisho, ujumbe wako kwa wale ambao pengine hawakubahatika kushiriki hapa na Watanzania.
Ujumbe wangu mkubwa ni mradi huu ni mradi mzuri ambao umekuja kwa wakati sahihi. Kwa wale ambao wanajitambua kwamba wanafanya biashara halali, wanafata taratibu na sheria zilizowekwa, basi wasiache kujiunga na huu mradi, kwa sababu una faida nyingi kwa binafsi na kwa nchi yetu ya Tanzania.
TRA kwamba wanaanzisha mifumo ya AEO, na nilikuwa ni compliant trader tangu 2005, na project hii ni nzuri na mi niko tayari kujoin na niko compliant trader. Nafikiri itakuwa automation kuwa ni AEO, na hii project itatusaidia naye kutoa mzigo kwa wakati, na mimi ni mtu wa viwanda na tunataka tupunguze Watanzania wafaidike na bei ndogo cha bidhaa tunayozalisha hapa Mikocheni. Na hii pia wachukue changamoto na government agencies kwamba tozo naye zipunguzwe, so Watanzania waweze kufaidi na bei poa.
Siku ya leo tumepata bahati kualikwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kujifunza kitu kipya kwa sisi wafanyabiashara ambayo inaitwa Authorized Economy Operator. Hii ni mfumo mpya ambao umetuletea tofauti na TANCIS kwa ajili ya sisi wafanyabiashara kwenda worldwide zaidi, yani kwenda kimataifa, kujitangaza na kufanya biashara yetu kwa urahisi zaidi, tofauti na mfumo ambao tulikuwa tunatumia zamani. Kwa hiyo tunamshukuru pia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jambo jipya sisi kama wafanyabiashara. Naamini kadri tunavyoendelea na hii semina tutakuwa wengi ambao tunaenda kwenye mafanikio ya ki-international. Kwa hiyo naishukuru sana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kutupa hii nafasi.
Wafanyabiashara wenzako.
Wafanyabiashara wenzangu ambao hawakubahatika kufika leo kwenye hii semina, nadhani bado wana nafasi, ila kwa sisi tunaowakilisha leo, basi watazipata salamu kutoka Mamlaka ya Mapato, nini tumekipata kutoka huku, ila tunawakaribisha kama watapata muda, itakapotokea siku nyingine labda inatokea semina kama hii, wanaweza wakashiriki. Inasaidia kwa sisi wafanyabiashara kupata update ya vitu vipya.